Na sisi lazima tushirikiane sisi kwa sisi, tusaidiane sisi kwa sisi. Naomba huo mlango ufunguliwe. Ningependa nikaweze kuwatayarisha kuingia katika ujumbe wa siku ya leo. Although kabla niingie katika ujumbe wa siku ya leo, ningependa katika mwezi huu kwa kalenda ya Hebrews ilijulikana the seventh month, lakini unaposikia Biblia inanena the 10th month. Saa zingine huwa inanena about December and January kwa kunena na, lakini ningependa tuchukue imani, maana imetaja the 10th month na haijatuambia so now divert to Hebrews, okay? Imenena the 10th month. So nataka tuchukue mambo kidogo ambayo tutaweza kusimama nayo mwezi huu wa Oktoba. October to remember. Hallelujah. So Zakaria 8 verse 19. Zakaria 8 mstari wake wa 19. Ni baada ya tukaingia tuweze kusoma kwa pamoja. Tumefika. Nje niko kwa mtandao. Sitaki kwenda nikianza kuedit hii video nianze kukata nini nyingi. Nataka niweke yote ikiwa full. So wanajeshi wangu tujaribu kufanya haraka.
Zekaria 8 verse 19 nasema, Bwana wa majeshi asema hivi, saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa furaha na shangwe na sikukuu ya kuchangamkia kwa nyumba ya Yuda. Basi zipendeni kweli na amani.
Amen. Zipendeni kweli na amani. Haya, wakati Biblia inapozungumzia about ama kuhusu saumu, inazungumzia about fasting, prayer and fasting. So inasema kuhusu hapa maombi hii ya kufunga inafikia mwezi wa 10 ambao tuko sasa. Haleluya. Inasema itakuwa ni maombi ya furaha. Aha. Pale kumalizia mwezi wa 10.
Maombi ya furaha na shangwe.
Maombi ya furaha na shangwe
Shangwe na sikukuu za kuchangamkia kwa nyumba ya Yuda.
Amen. So Mungu wetu atusaidie that we take this month. Wakiomba hizi zingine mwezi wa 5, wa 7 pale kulikuwa na the trust, kuharibika kwa temple, yote, lakini hii ya 10th month ni wakati wanasema it will become the time of joy and gladness and cheerful feast for the house of Judah. Kwa sababu Mungu alikusudia kuleta upendo, ukweli na amani. Haleluya. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu ametukusudia sisi mwezi huu wa 10. So when we pray, tukue watu Wenye furaha, tukijua Mungu amekusudia kuleta upendo, ukweli na haya, hatuko pamoja. Upendo, ukweli na amani. Haleluya. Kwa hivyo mwezi huu kuna mambo ambayo hayakuonekana kilia kwako, haukujua ni kweli au sio kweli, yataenda kuwa kweli. Haleluya. Okay? Na pia tutaenda kuwa watu wa ukweli kabisa. Haleluya. It is a month that you will enjoy peace, amani. Haleluya. Na upendo wa Bwana na wa wanadamu. Haleluya. Hilo ni jambo la kwa. Twende la pili. Twende la pili. Esther 2 verse 16. Esther 2 verse 16.
Esther 2:16. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi.
Amen. Hallelujah. Esther alipelekwa katika nyumba ya mfalme Ahasuero ama Kimzaza katika mwezi wa 10. Haleluya. Huu ni mwezi ambao ni wa kupatana na hatima yako. Haleluya. It is a month for your destiny. So may God grant you your destiny in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hilo ni jambo la pili. La tatu, kama vile mnavyojua, maadui ama adui wetu shetani akiona baraka ama akiona hatua ambazo mtu anasonga, haleluya, hapo ndipo hujiandaa na majeshi yake ili kuhakikisha ameleta huyo mtu chini. Haleluya. Adui hatakuwa na wivu na wewe hadi wakati utakapofanikiwa, ndiyo atakuwa na wivu na wewe. Haleluya. Na niliwaambia shetani ni roho, na roho lazima itumie mwili, na mwili ndiyo imepewa mamlaka katika dunia hii. Haleluya. Kwa hivyo atatumia watu. Haleluya. Maana kuna wanyama waongei, ng'ombe haiongei, punda haziongei. Ha? Wanyama wote hawaongei, watu ndio wanaongea. Na mtu husikia sauti ya watu, hatusikii sauti ya wanyama. Haleluya. Hata mnyama akishinda hapo, tuseme kama ng'ombe ashinde akisema mo mo mo, ulize hii ng'ombe inasema nini? You cannot understand. Haleluya. Lakini ng'ombe mwenzake ataelewa, atajua, maana zinazungumza wanyama kwa wanyama na wanaelewana na wanajua kile wanaambiana, maana hiyo ndio sauti yao wamepewa na Mungu. Haleluya. Nao wanadamu ni kuje nizungumze na wewe, utasikia na utaelewa ninasema nini, na hiyo ndio ita create emotion yako, muonekano wako wa uso. Haleluya. Unajua kuna kitu mtu anaweza kuongea na wewe hata mkiwa mmekaa tu mahali tu, watu wengine hata hawasikii, lakini watu waseme na ile kitu ameambiwa sio kitu mzuri, maana already uso imechange.
Na ameonekana mtu mwingine tofauti na yule ambaye walikuwa wanaongea na yeye. Haleluya. So Jeremiah 39 verse 1. Jeremiah 39 from verse 1. Inasema aje? Naomba tusomee haraka. Jeremiah 39 verse 1.
Inasema, hata ikawa Yerusalemu ulipotwaliwa katika mwaka wa kenda wa Sedekia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 10, Nebukadreza mfalme wa Babeli na jeshi lake lote wakaja juu ya Yerusalemu wakauhusuru. Katika
Amen. Amen. Wakauzingira, wakazingira Yerusalemu mwezi wa unapobarikiwa ama wakati mambo iko sawa, huo ndio wakati mtu huambiwa jiangalie sana. Haleluya. Walio na shida na wewe hawatakuwa na shida na wewe wakati una kitu. Watakuwa na shida na wewe wakati umepata kitu. Haleluya. Unajua leo saa hizi kuna watu wangekuwa na makesi kotini, lakini wako na makesi kwa sababu walipata plot, kwa sababu walipata magari. Haleluya. Kuna watu wangekuwa bado na shida, wako na shida kwa sababu walipata watoto, na watoto ni baraka. Haleluya. Wengine wakati walipata mali wakatosheleka, hapo ndipo shida ziliingia kweli kweli. Kwa hivyo wakati huo ambao mambo yote yako sawa, baraka zimeachiliwa, baraka za kuonekana na za kiroho, huo ndio nao wakati adui hujipanga kuzingira mtu. Haleluya. Kwa hivyo bado ni mwezi ambao nakupa tahadhari, ujiangalie, maana adui anazunguka zunguka duniani akiguruma kama simba, akiangalia mawindo. Haleluya. Na ninakuombea ya kuwa mawindo haitakuwa ni wewe katika jina la Yesu. Haleluya. We will take care of ourselves by the grace of God in the mighty name of Jesus. Tu Mungu wetu atatulinda, atatuonekania na atatupigania. Haleluya. Haitakuwa adui atatupata wakati wa baraka zetu, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Genesis 8 verse 5. Mwanzo 8 mstari wake wa 5. Yasemaje? Mimi niko bado kwa mwezi wa 10. Sijatoka.
maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana.
Amen. Hallelujah. Hao watu walikaa kwa safina. Tunaongea kuhusu habari ya Noa ama Nuhu na watu wake na vitu vyote vilivyomo kuwa katika ndani ya safina. Haleluya, wanyama wote. Sasa huu mwezi wa 10 ndio kulioanza kuonekana maji imepungua duniani, kumeanza kuonekana milima, wakaanza kuwa na hope. There will be a sign of hope this month. Kuna sign ya matumaini. Haleluya. Kuna kitu unatarajia na una kiu sana ya kuona, na utaanza kukiona mwezi huu. Haleluya. Unajua hili neno na nena sio la wengi. Hapa kila mtu ako na pati yake. Haleluya. Na ninaamini Mungu na ninajua pati yako haitakupita katika jina la Yesu. Kuna watu wanatamani kuona the top of the hill in the mighty name of Jesus. My Father, let them see the top of the hill. Give them hope in the mighty name of Jesus. Oh, your people need hope. My Father, In the name of Jesus. Oh, situmaini liachiliwe katika jina la Yesu. Tulisema ama kuna wakati mmoja nimewaambia kuhusu tumaini, nikawaambia kuna kitu inaitwa faith and hope, two different things. Hallelujah. Tukawa tumesema mtu amekuandikia check. Nikikuandikia check, uzuri siku hizi cheki ikiandikwa upeleke kwa ile banki yenye hiyo check inatoka immediate. Sasa lakini cheki ikiandikwa ipelekwe kwa banki ingine, ni banki yako bado, lakini cheki ni ya banki ingine na umepeleka banki ingine, you have a minimum of 3 days for that check to mature. Okay? So yule mtu ambaye ameandikiwa cheki na amepeleka pale kwa bank na amedeposit, ameacha. Haleluya. Huyo mtu ako na hope. Maana kama aliandikiwa cheki ya milioni 1, anajua baada ya 3 days naweza pata hiyo milioni 1. Haleluya. Naweza pata hiyo milioni 1. Kwa hivyo ako na hope kuna milioni mahali. That is hope. Haleluya. And faith ni baada ya mambo ambayo hayaonekani, lakini yataonekana, yatafanyika, yatatimia. You don't have it, but you believe you have it. Haleluya. So Mungu analeta matumaini. Ya mwisho tulikuwa jambo la ngapi? La nne. Good. Twende la tano. Ezra 10 verse 16. Investigating the matter. Hallelujah.
Basi wana wa uhamisho wakafanya hivyo, na Ezra kuhani akatengwa pamoja na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa kwa hesabu ya mbari ya baba zao, na hao wote kwa majina yao wakaketi siku ya kwanza
Amen. Oh, endelea tu.
wakaketi siku ya kwanza ya mwezi wa 10 ili kulichunguza jambo hilo.
Amen. Wakaketi siku ya kwanza ya mwezi wa 10 ili kulichunguza jambo hilo. It is the man to investigate. Hallelujah. To investigate, kuchunguza mazuri, mabaya, yale unayotakiwa kufanya, yale ambayo hautakiwi kufanya. Hallelujah. Hello. Hello. Ukitumwa shamba ukalime, wale ambao ni wakulima na sio getira umetumwa, not a fallow ground, unaenda shamba unalima, na ukiendelea kulima, sio kila kitu unang'oa. Kuna kung'oa manyasi na kuna kuacha mmea wenye dhamana, unaulimia vizuri unauacha. Haleluya. Eh? Wanaitaka kwa Kikuyu tunasemanga kiundutho. Ha? Hata chakula chenyewe ukipatiwa ukule, hauendagi ukiwa umekula kukula. Lazima kuna ile utaona na hii sifai kuuma, naiweka side. Okay? Investigate what is good for you and what is bad for you. Hallelujah. Usikubali kutia kila Katika mawazo yako na katika moyo wako, na usikubali kutoa kila neno katika kinywa chako mwezi huu. Haleluya. Kabla unene, fikiria. Kabla ujibu, haleluya, fikiria. Haleluya. You know, sometimes we come to judge. Huwa tunahukumu vile ambavyo wakati mwingine hatutakiwi kuhukumu. Haleluya. Huwa tunahukumu vile ambavyo hatutakiwi kuhukumu. Mungu anatuangalia, na kama vile nimesema, shetani yuko kazini na yeye hana nguvu za kuwa hapa duniani bila mwili. Kwa hivyo lazima atumie mwili. Wakati mwingine umenenewa na dada ama ndugu ama rafiki yako, haleluya, na umejijazia na umehukumu, na kweli hivyo ni hivyo, haleluya. Ama umeambiwa kuhusu mtu na umehukumu, na kweli hivyo nimeambiwa ndivyo hivyo, hata kwa sura yake huonekana, haleluya. Lakini investigate, chunguza, chunguza, haleluya. Kwa nini aseme hivi? Kwa nini anifikirie hivi? Kwa nini apange hivi? Haleluya. Tuko pamoja? Nimemalizana na mwezi wa 10. Tumpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Geukia mwenzako, msalimie, mwambie my month, mwezi wangu. Haleluya. Umebarikiwa. Dakika zangu zimeisha, lakini naomba niguze ujumbe ambao nitaendelea nao kwa neema ya Mungu, na Mungu atatupatia nafasi ya kuendeleza. Na kichwa chake, door that you must take care of. Doors that you must take care of. Sitaguza sana, nitaguza kidogo maana muda sina, and then we will continue. Door that you must take care of. Kuna milango ambayo tunatakiwa kuangalia. Nimempendeza Bwana kulinganisha na mwezi huu, na milango hiyo ni tano, ni milango tano kama vile tumeguza mambo tano ya mwezi huu. Na mlango wa kwanza, the first door that you must take care of is the door of eyes, macho. The second one is the door of ears, masikio. And the third one is the door of mind, our mind. And the fourth one is the door of mouth, our mouth. And the fifth one is the door of heart. Hallelujah. Milango ambao tunafaa kuangalia sana. Mlango wa kwanza tumesema ni mlango wa macho, macho. Mlango wa pili wa masikio. Mlango wa tatu wa mawazo. Mlango wa nne wa mdomo, na mlango wa tano wa moyo. Haleluya. Na kwa hivyo kwa neema ya Mungu na muda atakaonipa, sio sasa, tutakuja kuiangalia hii milango yote, lakini naomba uniruhusu nikaweze kugusa mlango wa macho. Haleluya. Na kabla niguze mlango wa macho, niruhusu niguze James 4 verse 7. Haleluya. Wengi tunajua vile ambavyo inasema draw closer to God ama submit yourself to God. Haleluya. Naomba tusome James 4 verse 7.
Tumefika pale. Are you there? Tusome kwa haraka.
Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia.
Amen. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hapa tuko na wakutii. Haleluya. Na tuko na wakupinga. Haleluya. Ili upinge mtu lazima akuwe ako na hoja zake. Haleluya. Ili utii mtu pia na yeye huyo mtu ako na hoja zake. Haleluya. Na kwa hivyo kuna mambo unaweza kuambiwa, waambie mtu hey, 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 hey. Nyamazi hapo. Tuachane hapo hapo. Haleluya. Hiyo mambo tuachie hapo hapo. Umempinga, umemwambia no. Haleluya. Kuna mipaka mtu anaweza jaribu kupita, umwambie hey, hey, hey. Rudi. Haleluya. Lakini hii mipaka na hii mambo inaweza kujulikana only to the committed people. Haleluya. Ni wangapi huwa wanaenda kwa hizi town kubwa, kuna hizi halls, tunajengewa moja hapa kwetu, and then kuna watu ambao wana clean the floor hizo za hizo halls ama nyumba pia, na kuna vitu wanaweka pale, wanakuambia be careful. Haleluya. Wanasema zingine zimeandikwa wana clean, wengine wanasema ni kuwet, okay? Kwa hivyo yule mtu anakuwekea pale, na wakati mwingine wakati ameweka pale, utakuta watu wengine wanataka wapite mahali anaoshea. Haleluya. Na huwa wengine wanakwambia hey, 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 no, no, no. Sio hapo, pita pande hiyo nyingine. Haleluya. Maana lazima azuie kazi yake isiharibiwe. Enda airport uone. Haleluya. Wakati mmoja niliangalia nikiwa pale nangojea ndege, ikawa nilifika mapema. Ni wakati walikuwa naosha kutayarisha, na ikawa wanaweka hizo nini precautions za kusema hapa tunaosha, hapa tunaosha. Na ikawa kuna watu wamekuja wameondoa, walikuja wakiwa kikundi na wakapita. Sasa kabla huyu hajakuja kurudia, maana ni mahali kubwa, mkubwa wake akawa amepita, akawa ameenda amemuita, amemuuliza unaoshaje? Hakuwa macho wakati wale watu walipita, hakuangalia ili apinge kabla wajapitia pale. Haleluya. Wakawa wamechafua. Hakufukuzwa, lakini alirudia kazi. Hakufukuzwa, lakini alirudia kwa kelele, kwa emotion yake imeharibiwa, hayuko sawa katika moyo. Haleluya. Alikuwa na moyo wa uchungu, moyo wa hasira, na hii ndiyo kitu ambayo tunawekwa, adui anataka tuwe nacho wakati hatumuangalii na tumwambie hii mipaka hautavuka. Haleluya. Pia mwenzako, open your eyes. Haleluya. Niruhusu nisome maandiko Matthew 6 verse 22. The Bible says your eyes is like a lamp that provides the light for your body. When your eyes is healthy, your whole body is lifted, is filled with light. But when your eyes is unhealthy, your whole body is filled with darkness. And if the light you think you have is actually darkness, how deep that darkness is. Hallelujah.
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, na mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa mbofu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo?
Amen. Si giza hilo. Hallelujah. It is Matthew 6 verse 22 to 23. Mathayo 6 mstari wa 22 hadi 23. To have a good eyes means a person continually view what is godly. Hallelujah. And therefore, a bad eyes refers to continually viewing what is ungodly. Hallelujah. Yani tunaambiwa huyu mtu ama macho yetu ni taa, ni kama inasema it is like, hallelujah, a lamp that provides the light for your body, mwangaza katika mwili wako. Hallelujah. Nami nikasema ya kuwa mtu ambaye macho yake ni masafi, yako na afya, yako mazuri, haleluya, huyu mtu ni mtu yule ambaye anazingatia mambo ya kiungu ama mambo ya Mungu. Haleluya. Lakini yule mtu ambaye anaambiwa ako na macho ambao hayana afya, macho mabaya, haleluya, ambaye inaleta giza ndani yake, huyu mtu anazingatia sana mambo ambayo siyo ya Mungu. Haleluya. Na mawazo yetu yawe juu mahali Kristo alipo. Haleluya. Tufanye mambo ya juu. Haleluya. Ndiyo tuko duniani na wengi ni wale ambao wanafanya mambo ya kidunia, lakini ole wake yeye ambaye atakubali kutia macho yake giza, kuyaharibu macho yake kwa kuyafuata. Haleluya. Niliwaambia ama ni neno la Mungu limesema njia ni pana inayoelekea katika kuzimu na waiendeao ni wengi. Njia ni yenye mbamba ambayo inaenda katika uzima wa milele na wale wanaoiendea ni wachache. Haleluya. Wakati huu tunaelekea ama huwa tunaendelea kutembelea katika zile njia na watu hawajui uko kwa njia gani. Haleluya. Na kwa sababu watu wanafikaga mahali wanaona mimi wacha nifuate hii njia iko na watu wengi. Si watu wanasema kanisa mtu anafaa kukaa hivi na kukaa hivi, si mtu anafaa kuongea hivi, wacha nifuate hao. Kwani mimi ndio nitabaki na aibu peke yangu? Haleluya. So kwa sababu watu hawataki aibu, haleluya, wanasema wacha waende vile wengine wacha tuvae vile wengine wanavaa, wacha tukule vile wengine wanakula, matendo ikuwe kama vile wengine wanatenda. Haleluya. Lakini Mungu amekupatia njia yake, anakwambia mwanangu, ondoka katika hiyo njia ambayo ni pana na iko na watu wengi, kuja njia yangu ambayo watu wengi wanaikataa. Hii ni ya wachache, ni wachache watakuelewa, ni wachache watakukubali, wengi ndio watakukataa. Lakini kuja hii njia, maana mimi niko pamoja na wewe. Si wapendwa, tukubali hii njia ya Bwana. Wakati mwingine utaitembelea uonekane kama unatembea peke yako, lakini Mungu yuko na wewe. Haleluya. Watu watakudharau. Wakati mwingine unajiangalia, unajiuliza ni wapi niko na shida. Haleluya. Lakini wewe tembea tu mpendwa, tembea tu, si ukubali kuendelea kutembea. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye aliweza kupewa neema na Mungu na kuweza kupelekwa mbinguni na kuonyeshwa mbinguni, na alikuwa anasema alipofika pale alikuwa anaona watu wakienda kuzimu, watu wanakuja wengi, baada ya dakika wanaingia ule mlango, wanaingia ule mlango, baada ya dakika ha, ha, ha. Kunaonekana kama ni mahali kuna furaha na shetani anafurahia huko sana vizuri, lakini wanaingia kwa moto.
Lakini akiwa amekaa akaona mtu mmoja amechoka, ameteseka, hata kutembea hawezi. Baada ya muda, baada ya kukaa, baada ya kungoja, ndio sasa anakuja mmoja amechoka, ameumia, ameteseka. Alipofika malaika wakashangilia kwa furaha, maana mmoja amepatikana mwenye haki. Haleluya! Sio wengi wanaofika huko haraka, lakini ni mmoja ambaye amepitia mapito, na hata akiwa amepitia anasema Yesu ni Bwana, sitaacha njia. Nani aliyeteseka kama mitume? Nani walioumia kama wale waliotutengenezea njia hii ya imani? Oh, hata Yesu maisha yake yaliteswa kweli kweli, alidharauliwa kweli kweli, alitemwa mate. Haleluya! Wewe unasema umeona nini? Haujaona bado. Haleluya, haujaona. Wapendwa, tuko wakati wa neema kubwa. Haleluya, tuko wakati wa neema kubwa. Oh God, tusaidie. Job 31 verse 1. I made a covenant with my eyes not to look with lust at a young woman. Hallelujah. I made a covenant with my eyes. Daudi akatengeneza, Ayubu akatengeneza maagano. Akatengeneza maagano. Hallelujah.
Nalifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Amen. Ayubu aliona hapa kuna mambo lazima mimi mwenyewe niweke agano, because covenant is strong. Hallelujah. Than a choice. Hallelujah. Akasema hapa mimi nitaweka agano. Si hawa ndio wanamaliza our generation. Hallelujah. Labda hiyo wakati ilikuwa the lust was very high, na watu, Ayubu alikuwa tajiri, kwa hivyo labda ilikuwa kama wakati kama huu ambao wasichana wadogo, the youth, the young ladies wanakimbia kwa wababa. Hallelujah. Labda ilikuwa kipindi kama hii, anajulikana sifa zake, yuko na pesa, lakini wengi wanakimbia. Akasema mimi nafanya maagano, wewe macho yangu wewe, kwa sababu wewe ni mlango, nafanya maagano na wewe, hautaangalia hao wasichana wadogo wadogo kwa macho ya tamaa. Haleluya, kwa macho ya uovu, hiyo nimekataa. Haleluya. Akawa ameweka maagano na akawa amekubalika na Bwana. Wakati mwingine ni kuweka maagano. Haleluya. Wakati mwingine ni kuweka maagano ndiyo uprotect the door of the eyes. Nimalize na hii. So if your eyes, Matthew 5 verse 29, if your eyes, even your good eyes, cause you to lust, Google, what? Hebu nisome kwa Kiswahili. Nimetumia Kizungu Google it out and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to thrown into the hell.
Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kuingia, ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Amen. Heri kiungo chako kipotee. Hallelujah. So hapa inasema the important things ambazo unaona zaweza kufungua huu mlango wa macho kwa adui, Hallelujah. The important things, sometimes you have to lose it for the sake of you with God. Hallelujah. Sio mambo yote utakubali. Hallelujah. Saa zingine kuna vitu utasema heri niishi bila. Heri niishi. Wacha nikwambie, watu wengine wangekuwa na magari, ni kukataa walikataa. Hallelujah. Wakasema heri niishi bila gari na nikae na Mungu. Hallelujah. Saa zingine huwa naweka nini na ninakuja kukuta hata neno. Jana kuna movie iliwekwa pale kazini, kulikuwa na huyu kijana ambaye amejikabidhi kwa mapepo, and then kazi yake ilikuwa pesa ako nazo na anapewa kwa wingi, ni kutoa kafara watu wao na asiwasaidie hata sumuni ya hizo pesa. So watu wao walikuwa wanateseka, wanafanya nini, wanamwambia fulani wetu, uko na magari, uko na nyumba, uko na kila kitu, lakini tutumie msaada, tunalala njaa, tunaumia. Yule kijana alikuwa analia, maana wenzake walikuwa kama example kwake. Akiona wenzake wale wa ile kikundi alikuwa wamesema, wacha tu nisaidie wa mzazi. Unakuta amekufa tu hivyo, amekufa tu hivyo, amekufa tu hivyo. Sasa yule kijana akawa ameambiwa hilo jambo nafikiria hata la kusaidia mzazi wako ama ndugu yako ama nani, don't think. Maana wakati tu utafikiria kufanya hivyo, maisha yako kwisha. Tunaichukua leo. Sasa yule kijana kilio ilimjaa, hana ule msaada, hawezi kusaidia. Yeye amekamatwa. Haleluya. Anaambiwa kama hauwasaidii na hauwezi kuwasaidia, maana ukiwasaidia tu aidha wakufe ama aidha uwaongezee shida ama upande wako ukufe. Sasa iko haja gani tena usiwatoe uhai? Si uwapeane kama kafara wa kuondokee. So hiyo ndiyo ambayo ilikuwa mafunzo kwa yule kijana, naye akikumbuka upendo, lakini anakumbuka ile kitu ilinifanya niingie hapa ndio nipate pesa, nikasahau pesa peke yake sio hiyo inahitajika. Hallelujah. There is something more than money, peace. Hallelujah. Kukaa na watu wenyu vizuri, kukuwa unaweza kusaidia watu wenyu hata shilingi 10 ile unapata. Hallelujah. Wapendwa, vitu zingine itabidi ukatae. Kuna mwingine alikuwa amekataa hiyo mambo na then yeye alikaa vizuri hata kama hakuwa na hizo pesa na hizo magari, alikuwa sawa. Haleluya. Lakini huyu hawezi. Tusimame juu kwa miguu yetu. Si Mungu wetu tusaidie ya kuwa mambo mengine, kuna nyumba tutakuwa tumekataa, sio ati kwa sababu, lakini kwa sababu zimekuja na njia ambayo sio ya kiungu, zimekuja na njia ambayo ni ya kutuingiza katika hell. Si heri tukate hilo jicho moja tulitoe, nili tuingie mbinguni. Tuingie mbinguni kuliko tuingie jehanamu na macho yote mawili. Kuna watu walimuacha Mungu wakasema ni heri furaha ya siku chache duniani na mali ya siku chache. Baada ya muda walikufa, wakaacha mali zote, wakaacha majina yote waliokuwa wamepewa na wakaingia jehanamu. Oh, mali za dunia hii tunaziacha. Nimekuja kukupa mtazamo mwingine. Sikwambii usitafute mali, tafuta mali, lakini umweke Mungu akiwa wa kwanza. Hata ukiwa nazo unaweza kulala chini na kumwambia Bwana unastahili. Hata wakiwa wamekupa majina mazuri namna gani, utaweza kuyaweka chini na kumwambia Bwana, you are worthy, you are worthy of our praise. Tumwambie Bwana, guard my eyes, guard off my eyes, help me to guard those of my eyes, my Father, in the mighty name of Jesus. Sitaki kuingizia uovu katika macho yangu.
Sitaki kutia mwili wangu giza. Oh Jehova, tuipe afya macho yetu Baba. Let there be healthy. Let there be healthy. Oh, tupe macho yenye afya Baba, katika jina la Yesu, maana tunakuhitaji zaidi sisi, tunakuhitaji zaidi sisi Baba. Oh Jehova, ili tukanene yastahiliyo, ili tukatazame vile utazamavyo Bwana, ili tukaone vyema Mfalme, katika jina la Yesu. You are good Lord and faithful.
In the name of Jesus, so that God, I may
Thank you, Father.
In the name of Jesus, help me, Lord, help me, Father.
Open the eyes of my heart, Lord.
Jesus Christ, thank you,
Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord.
Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory.
I want to see. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you. To see you highly exalted.
Shine in the light of your glory. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zuri